Yako 23, najua katika safari yako ya muziki kuna wengi ambao mlianza nao, wengine wakata tamaa mapema. Nachotaka nifahamu ni kitu gani ambacho pengine wengine wamefeli ku maintain kama vile Mkubwa ambacho amefanya.
Kikubwa kila mtu alikuwa anaona, uje mziki ulikuwa kuna muda kila wakaona ma DJ kuona bora na wao wasimamie, kila DJ akaona na mwanamuziki wake, lakini baadaye ikawa tena kila media na wanamuziki wake, lakini ikafika wakati sisi tukakomaa au mimi nikakomaa, mpaka leo hivi Mungu amejalia sasa hivi media zote kama hivi ziko nyingi, inaweza ikamhoji mtu yoyote na ikafanya kazi na mtu yoyote.
Okay, sawa.
Tunashukuru.
Mimi nilikuwa na swali.
Naam.
Mkubwa Fella, wewe ni manager wa muda mrefu, lakini sasa hivi pia wewe ni kiongozi.
Sahihi. Naam.
Kwa haraka haraka mtu mwingine anajaribu kufikiria kila sehemu una play part ya 100%, unawezaje ku maintain? Hiyo ni funzo pengine ama motivation kwa vijana pia.
Labda mimi niseme kwanza lazima kitu kitakufanya kazi ukipende. Muziki niliupenda na ninaupenda zaidi. Na ndio maana unaona nina marafiki mpaka mtoto unaweza kukuta miaka 6 kila rafiki yangu kwa sababu labda anafanya muziki. Hiyo nimependa muziki ndio maana niko mpaka hapa sasa hivi. Lakini kwenye mfano kwenye jambo la udiwani wangu kule nilikuwa nataka niwaonyeshe Watanzania wenzangu, sio naweza kwenye muziki tu, naweza huku na kule ninavyofanya. Mimi ni mzaliwa wa Kiburugwa. Babu yangu Mzee Mgaza ndo pale ndo alipoishi hapo mpaka tumeenda kumzika Kilamba. Kilamba manake ni upande wa Kilungule. Kwa hiyo mimi nikaona hata leo nisiposimamia vizuri makaburi ya babu yangu, baba yangu na inangu yataondoka hivi hivi. Bora nisimamie, nitengeneze misingi, hata baadaye itaonekana yale maziara yake na Fella. Kwa hiyo ndio maana leo huwezi kuniona mimi eti nikapange Masaki. Mimi nikapange si Kunduchi, uongo. Mimi nitakufa Kilungule na nitaishi Kilungule.
Sasa Aslay ka perform.
Naam.
By the way, umeongea maneno mazuri sana kwake na tumezungumza naye. Anasema wewe ukisema yeye anafuata. Miongoni mwa swali ambayo tumemuuliza ni ile ambalo umesema unauisha awepo WCB.
Naam.
Lakini swali la pili humu ndani yake ya Motobendi wako wanne walikuwa Mbosso, Aslay, Beka na Kibezi. Aslay ameshakuja, najua Mbosso anakuja. Hawa wengine tuwatarajie ama hakuna mazungumzo baina yako wewe na wao, baadhi yao ama wale wawili?
Unajua ukisikia yala ya mtu huyo. Umeelewa? Sasa wengine labda wanaendelea vizuri, wanafanya vizuri, huwezi kumlazimisha mtu. Ila mimi nimekaa na Aslay na tumeongea mengi, na kwa sababu sasa hivi kuna ile kampuni alikuwa nayo, sitaki niitaje, sababu tukionekana tumemchukua moja kwa moja tunaonekana kama tumempora, na kuna utaratibu lazima uende kwenye makampuni hayo.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo la msingi tutakwenda, lakini hata kama atakuwa huko kusaidiwa ni lazima.
Okay.
Umeelewa? Kusaidiwa ni lazima. Yaani naamini tutamsaidia, lazima tutamsaidia.
Okay, sawa. Mkubwa, kwa kile ambacho umekipitia, ulisema kwamba kuna namna fulani ulikuwa unafedheheshwa na watu, unajitenda, unajitoa, unawekeza pesa ambayo pengine ulikuwa hujui kama itarudi au haitorudi. Kuna kipindi ilifika ulikata tamaa kwamba acha kwanza nipambane na maisha yangu mengine, kwa sababu mbona kama vijana ambao wanawasaidia wanakosa fadhila, saa nyingine mimi msaada wangu unageuka kuwa mkuki kwangu kunichoma. Kuna kipindi ulikuwa unakata tamaa, Mkubwa Fella?
Hiyo nilikata tamaa mwaka 2016 baada ya moto kuondoka ile. Ile mpaka studio nikagawa. Yaani nilikuwa kama mtu alikuwa kama kashapagawa, naona yeye ngoja nifanye kazi ya udiwani tu. Sababu mwisho wa siku nawasaidia watu hawana shukurani. Lakini ilifika wakati yaani kama Mungu akaniambia wewe tulia wewe. Usiweweseke. Kwa hiyo nilitulia, nikaona kuna watu wengi wanataka msaada. Sasa usio eti kwa sababu umejikwaa hapa uonekane hapa ndo kwa sababu nimeanguka sina mpango nako tena kuendelea na safari. Nikaona acha niwasaidie. Hapa ninapoongea kwenye kituo changu kuna watu 42, no 46 kwenye kituo changu cha Mkubwa na nayo. Pale watu wanalala, watu wanakula, watu wananunulia unga, watu wengine wanaenda shule, watu wengine wananunulia nguo. Ushaelewa? Sijawahi kuona mzazi aleta hata bamia moja. Sio bamia 10, bamia hiyo moja. Lakini leo eti mtoto akifanikiwa unamwambia Fella unadhulumu. Mbona hapa sikuoneni sasa hivi? Asanteni sana.
La mwisho ni Mkubwa. Tumekuona Mkubwa umesimama katika muziki vizuri, umehamia pia na kwenye siasa unafanya. Tumeona Babu Tale pia Morogoro Kusini Mashariki kule wamepata mtu anawakilisha vizuri.
Naam.
Kwa unavyomuona Bigi Diamond Platnumz, kuna dalili zozote za wewe kuja kuingia kwenye siasa huko mbeleni? Kwa wewe unavyoona.
Kwanza nilimwambia kwa sasa hivi aendeleze kampuni zake, aendeleze biashara zake. Huku kwenye siasa kuna shida kuliko kwenye mziki. Kwa hiyo atulie. Sisi tupo tunamsaidia Mama Samia Suluhu, yeye atuache sisi tumsimamie, na yeye kama anavyosaidia atusaidie Na sisi tusaidie watu wengine, maana tusitegemee hela itoke serikali kuu tu. Yeye kishakuwa mdau mkubwa anatusaidia na sisi tunasaidia kwenye makata yetu.
Alisha kugusia kwamba mkubwa, mimi niingia kwenye siasa kidogo, mpaka unasema hivyo kwamba mlimwambia hivi it means kwamba pengine kuna siku alipendekeza.
Mkikaa lazima mna discuss na mnaangalia changamoto za uongozi. Tunaambia huku usisubutu.
Nashukuru sana mkubwa na hongera sana kwa miaka 23.
Bala pamoja sana.
Asante sana, asante sana. Nasikiliza.
Mkubwa, hongera katika siku yako, siku adhimu kabisa iliyokuwa inasubiriwa. Maandalizi kwa ujumla yapoje?
Maandalizi yako vizuri kama mnavyoona, na inshallah tusubirie tu wasanii waje na vitu vingine viende kama tulivyovipanga. Nia yetu kwamba kukumbuka tulifanya nini na sasa hivi tuko sehemu gani, lakini kidhati kabisa wanajua mimi ndo baba wa Bongo Flava. Kama nimeanza 99 mpaka leo 2023, nini nifanye basi, na inshallah Mungu atatuonyesha nini tunakuja kufanya leo. Lakini nashukuru nyinyi kwanza kwa kuja kwa wingi, lakini vile vile nashukuru wasanii wote watakaokuja kuja kusupport hili jambo, ili mradi twende sawa sawa.
Mkubwa, leo ni siku yako special kabisa na ni siku ambayo umeleta nyumbani kabisa Temeke, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam. Nashukuru. Sawa.
Labda Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia vyombo vya habari, unatamani uambie nini tangia uanze mziki mwaka 1999 mpaka leo?
Naam. Naam. Naam.
Una kitu gani special?
Special kwanza niwaambie niwashukuru, manake bila wao mimi nisingekuwepo hapa sasa hivi. Kwa hiyo ule uimara wao, ile kunihamasisha, ile kusema mkubwa nenda tu. Tena nashukuru sana, kwanza niwashukuru sana serikali, na sana nashukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu. Yaani kikubwa yeye tangu alivyotangaza nchi yetu, alivyofanya hayo mavideo, alivyofanya hayo mamovie, leo tunaonekana katika dunia nzima. Kwa hiyo la msingi kwanza niwampongeze yeye, lakini nipongeze na wasaidizi wake, waziri mkuu. Mimi ndio kama baba yangu, manake yeye ananisupport sana na ananipa ushauri sana. Kwa hiyo kwanza niwashukuru. Lakini vivyo niwashukuru wananchi kwa ujumla, watangazaji wa Tanzania nzima. Maana mimi ukiniambia redio na najua mpaka huko karibu, yani tuseme karibu na Burundi huko mimi najua kama kuna redio inaitwa Kuzera, kuna redio, kuna yani kona zote za Tanzania mimi najua. Kwa hiyo la msingi nashukuru mwendo kuanzia 99 mpaka leo wamenisupport sana.
Leo tunaamini kwamba burudani itakuwa kubwa sana na tunaamini kwamba Mbosso atakuwepo hapa, Aslay atakuwepo hapa.
Nashukuru. Mbosso atakuwepo, Aslay atakuwepo, Juma Nature atakuwepo, yani hivyo watakuwa wengi.
Nikizungumzia Yamoto Band, kwa maana ya new ya moto na ya moto original ile ya zamani kabisa yenyewe, kwamba leo Aslay anapata nafasi ya kuwasikiliza na kuwaona vijana wakiperform.
Naam. Sahihi.
Vijana watamuonyesha kitu gani cha tofauti ambacho kinaweza kumhamasisha labda siku moja akaamua kusema brother, baba mimi narudi bana.
Unajua msanii ndo anajua nini afanye. Wewe meneja unatakiwa umwandae msanii kwa kila kitu. Lakini jukwani sasa unamwachia yeye ndo kazi yake.